Kabisa Mungu kama yupo, jinsi tunavyopata tabu sisi hapa. Mungu tunaomba tusaidie. Mimi nimezaa hela za nani za uzazi, nafuatilia kula Mafinga, wamesema hivi mwajiri wako hajaleta hela yako tena, nimetupa na ulikwenda na kurudi na dua kule. Kama mnavyoniona hivi, nimevaa kanda mbili humo makazini. Kwa kweli kabisa mwajiri amekuja amechukua hata nani hela za ya msiba, tunakatwa hela ya msiba, yeye anakula hela ya sisi kabisa. Sasa hivi hata ukipata tatizo hatusaidiwi.
Amekuja amekuwa saizi tunatambua kama tunajilipa wenyewe. Tuna mifuko tulikuwa aliyotukuta nayo, tulikuwa tunaweza tukajikopesha wenyewe tukasomesha watoto wetu. Hela zetu amezibloku, hatulipi, hatukopi, hata tulizokuwa nazo ameshazichukua yeye mwenyewe. Sijui alitufanyia nini. Ameuza misitu tuliyokuwa tunachomea chai, hatujui amepeleka wapi. Anauza mpaka milunda na mashamba aliyouza hayaandaliwi. Dielo hatumwamini. Tunaomba serikali itambue hili.
TAKUKURU inabidi waliingilie. Kuna watu wanachukua mishahara mikubwa kabisa kule juu, pale juu kiwandani, mishahara mikubwa, lakini hawa watu wa hali ya chini wanachukua mishahara midogo sana ambayo wanajikimu kwa ajili ya kusomesha, lakini mpaka sasa bado mishahara hawapewi kwa wakati mwafaka.
Tuna hela zetu za SACCOS mpaka leo ameziholdi. Kila siku tumekuwa tukidai tukidai tukidai, lakini imefika mahala sasa tumechoka, na ndio maana unakuta wafanyakazi kama hivi unavyowaona wameamua kunyamaza, kusimama hivi kuhitaji kwamba wanataka kulipwa madai yao yote. Na kuna hela zetu za fair trade ambazo zile pale huwa ni fungu ambalo linatoka kwa yule mnunuzi, akishanunua chai huwa anarudisha kama shukrani. Kwa zile hela huwa zinawasaidia wafanyakazi kwa ajili ya maendeleo. Sasa sisi zile hela tulizifanya kwamba kwa ajili ya kukopeshana kila mfanyakazi. Sasa nazo zile hela nazo ameziholdi, hakuna anayekopeshwa, mishahara inachelewa mpaka sasa. Kwa hiyo imekuwa ni tabu. Kila tukiuliza anasema hali mbaya, kila tukiuliza anasema hali mbaya. Muoneni hata mkipita kwenye mashamba ya chai hayo, haoneshi kwamba ni mtu ambaye atatusaidia.
Mazingira wanayofanya kazi wafanyakazi ambao tunawasimamia huko shambani ni magumu. Nikitaka kuangalia hata baadhi ya gumboot walizovaa hapa, kwa mfano, hebu sogea huyu hapo muone. Gumboot kama hiyo mtu anajitafutia. Mshahara anaopata kwa mwezi ni shilingi 160,000. Hajapata makato, hapo hujakata makato.
Nichukue nafasi hii kuwaomba wafanyakazi wetu ambao wanafanya kazi kwa bidii sana kuzalisha chai wawe watulivu wakati swala hili tunaendelea kulishughulikia. Lakini vile vile pamoja na utulivu huo, ni vema kabisa kwamba vyama vya wafanyakazi vitachukua nafasi yao wakati huu wa mgogoro, na wanapochukua nafasi yao, maana yake ni kwamba hili swala linachukuliwa kwa muktadha mzima wa matakwa ya sheria. Lakini nirudie kwa mwajiri ambao ni BL Group, wafanye jitihada zozote, watafute fedha popote pale wawalipe wafanyakazi, na hili sio ombi. Swala la mshahara wa wafanyakazi ni swala la kisheria.